Episodi 5 ya Coppers Lodge inaanzia maeneo ya huko kituo cha polisi, askari wakiambizana kwamba tayari wamefanikiwa kumpata Amanda. Huyu mkuu wa kituo ikabidi asimame pale, maana hizo ni habari nyeti kinoma, yani kumpata mtu kama Amanda. Inaonekana wamekuwa wakimtafuta kwa muda mrefu kinoma yani. Hii ni Coppers Lodge kipande cha 5. Make sure tayari msubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hakikisha tayari msubscribe kwenye chaneli ya Jumba la Mswahili kwa ajili ya kupata burudani hii yote. Hii ni Mswahili TV, utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Clay Mswahili. Tukiacha maeneo ya kituo cha polisi, leo baba yake pamoja na mama yake Femi wameitwa kwenye uongozi wa kanisa. Huyu kiongozi wa kanisa akawauliza, najua mtakuwa mnashangaa kwa nini uongozi wa kanisa umewaita nyinyi nyote. Wazee wakasema ndiyo, tunashangaa sana kwa nini mmetuita hapa. Huyu kiongozi wa kanisa akawauliza, na imani uwaga mnawasiliana sana na kijana wenu. Ningependa kujua ni lini mara yenu ya mwisho kuwasiliana naye. Ah, kiongozi, jana tu tumezungumza naye na ametuambia anaendelea poa kabisa. Yule kiongozi akawauliza, mna uhakika Femi anaendelea poa au kuna mambo baadhi amekuwa akiwaficha? Na ni nini amekuwa akimfanyia Mungu huko alipo? Amekuwa akitumikia kanisa na amekuwa akiwaokoa watu wa Mungu na amekuwa akihubiri neno la Mungu mtaani na kuwahubiria watu ambao wasiolijua neno la Mungu. Huyu kiongozi kidogo akapata mashaka na akamuuliza Pastor Ezekiel, ni muda sana umekaa kimya, mkeo pekee ndiye anayejibu maswali yangu. Ah, kiongozi, ndiyo, yasemayo yote ni ya kweli, kijana wangu anaendelea poa kabisa na hivi majuzi tu tumewasiliana naye. Je, mara ya mwisho kuingia kwenye mtandao na kuangalia hali ya kijana wenu ni lini? Wakasema ni siku nyingi sana, kutokana pia na kijijini kwao si watu wengi wanaomiliki smartphone. Yule kiongozi wa kanisa akachukua simu na akawaonyesha pale, akauliza, je, ndo maendeleo mazuri ya kijana wenu? Ni zile video Femi akiwa anamtongoza Amanda na zile video za kumpiga mwanafunzi shuleni. Yani hili kanisa wajalichukulia poa kabisa, wamelichukulia kwa uzito wa hali ya juu. Ndio maana wakaamua kumuita baba yake pamoja na mama yake na Femi. Mzee akasema kijana wake hapo mwanzo hakuwa hivi, bali ni shetani kamuingilia na pengine kuna jambo baya sana lipo nyuma yake. Na hapo mwanzo Femi alikuwa ni mtu wa aina gani kiasi kwamba mnasema kuwa kama hivi before? Pastor Ezekiel akaanza kuelezea pale, anasema kwamba Femi alikuwa ni njia ya vijana wengi kuokoka na alikuwa ni sababu ya vijana wengi sana kijijini kwao kumjua Mwenyezi Mungu, na wengi wakaacha njia za maovu na kwenda kuokoka kabisa, kiasi kwamba alikuwa akitoa shuhuda wakisema Femi amekuwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, amekuwa akiwasambazia neno na kingine amekuwa akiwatoa kwenye minyororo ya shetani. Tena vijana wenzake walikuwa wakitoa shuhuda wakisema Femi ni mtu mzuri sana, ni mtu anayelitambua neno la Mungu na ni mtu anayetambua kazi ya Mwenyezi Mungu. Kazi yake kama kuwakomboa watu, kuwaleta kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu, amekuwa akiifanya kwa uaminifu wa hali ya juu. Ameokoa vijana wengi sana kijijini kwao. Femi naye pia yeye akawa anajirudia kichwani kwake na akawa anamkumbuka Femi wa zamani ambaye alikuwa ni Femi mcha Mungu, Femi asiyetetereshwa kabisa na matendo ya dunia hii na ambaye alikuwa hana tamaa hata kidogo. Sasa hivi akijiangalia mwenyewe anajiuliza amepatwa na nini na ni nini kimempata mpaka kukosa imani na Mungu wake mwenyewe. Sasa hivi Femi amekuwa ni mtu wa wanawake, mtu wa kupenda starehe za dunia kiasi kwamba ameuacha kabisa mbali uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa wakati anaendelea kujiuliza nini kimembadilisha pale, Emeka akamwambia hata mimi sijui kabisa nini kimetubadilisha. Jamaa akamwambia unamaanisha nini kusema hivyo? Yaani tangu nianze kutembea na wewe Emeka, nimeanza kuwa mtu wa ajabu sana. Nimeanza kuwa mtenda dhambi na nini. Emeka akashangaa, mimi nimekufanya wewe mtenda dhambi? Hivi unajua hapo mwanzo nilikuwa na girlfriend mmoja tu, lakini tangu nianze kuzunguka na wewe ndio umeshaniambukiza upuuzi wa kuhangaika na kila mwanamke. Jamaa akasogea kwanza pembeni akaenda kukaa pale, maana ni kama Emeka anamkorogea zaidi, na akawa anasema inabidi turudi kwa Amanda tukamuombe tumbembeleze. Jamaa akamwambia ehe, unaona sasa, hiyo ndio pointi yangu nilokuwa nakwambia, ni lazima tukambembeleze Emeka vilivyo, yani tumkande vya kutosha. Jamaa akamuuliza Emeka, akamjibu ndio, unaelewa ninavyokuambia maana ya kumbembeleza kweli? Jamaa akamwambia ndio, kumbembeleza, kumkanda, yani kumpiga mpaka afute hiyo video. Akamwambia simaanishi kama hivyo Emeka, namaanisha kwenda kumuomba kiutaratibu, kumbembeleza tu. Emeka mwenyewe akashangaa, leo Femi ni wa kwenda kuomba kirahisi kama hivyo kweli? Inatakiwa ende pale waanzishe balaa mpaka afute hiyo video kama ilivyokuwa kawaida yao. Lakini leo Femi anataka kabisa wakabembeleze, si swala la kwenda kumforce. Na kingine Emeka akawa anaendelea kusema, unajua mimi mwanzo nilikuwa na girlfriend mmoja, lakini sasa hivi sijui kwa nini umenifanya nimekuwa sio mwaminifu tena. Naye akamuuliza Emeka, hivi hiyo girlfriend wako ambaye unasema ni Mwamerika ana umri wa miaka mingapi? Jamaa akamwambia umri sio tatizo bana, umri ni namba tu. Akamwambia ni sawa, ni namba. Huyo mwanamke sasa hivi yupo Amerika, kashaondoka kabisa Nigeria. Niambie umri wake ni umri gani? Akasema na miaka kama 60 hivi. Miaka 60 na unajiita sio mtenda dhambi? Yaani unaenda kudate na bibi yako alafu unasema ulikuwa mwaminifu. Emeka akaendelea kusema umri ni namba tu, na kingine yule mwanamke alikuwa na hela, alikuwa anamtunza sana kipindi cha nyuma, lakini tangu kaanza kuzunguka na wanawake wengine kasahau kabisa hata kuwasiliana naye, kiasi kwamba hali yake ya kiuchumi pia imeanza kuyumba, sikashaanza kukosa hela za mshangazi huyo. Femi akasimama, safari ni kwenda kwa nani sasa? Kwenda kwa Amanda huko huko kwa ajili ya kwenda kumbembeleza afute hizo video. Na Emeka naye alijua kubembeleza, labda kwenda kumkanda, kumkunguta vya kutosha. Amanda muda huo alikuwa zake anaangalia video naye anacheka, anaishiwa maana video imepata viewers wengi, namba kibao. Kidogo hivyo akasikia anagongewa mlango na akauliza nyie kina nani? Emeka akadakia huko ni sisi tumekuja. Akauliza nyie mmekuja kina nani mmekuja? Amanda utakuwa mpuuzi sana kuuliza swali Kama hilo, fanya ufunguo mlango kabla hatujapita nao sasa hivi. Amanda akamwambia ni lazima mjitambulishe, nyinyi kina nani mlangoni kwangu? Ni mimi Emeka pamoja na Femi, tumekuja kukubembeleza ufute hiyo video. Kunibembeleza nifute hiyo video? Angalia Amanda, naomba ufungue mlango kabla hatujapita nao sasa hivi. Amanda akamwambia kama kweli wewe wa kiume, naomba upite na huo mlango. Femi akaongea kiutaratibu akamwambia tunaomba tufungulie tuongee kiutaratibu. Amanda akagoma bana na akasema hawezi kabisa kufungua huo mlango. Upande wa Emeka kawaka utazania video yake ndio imetrendi na anasema mlango tunapita nao sasa hivi. Kama huwezi kufungua kwa hiari basi tutakuonyesha nini maana ya kufungua. Emeka anaendelea kusema Amanda, una sekunde 3 tu za kufungua mlango, la sivyo mimi napita nao kama nilivyokuambia mwanzoni. Amanda akasema nipo tayari, tena nitakusaidia kabisa kuhesabu wala usipate tatizo. Amanda 1, Amanda naye anamuitikia 2. Femi anafanya kumpoza Emeka maana hasira zimempanda hapo na akiingia sijui atafanya nini huko ndani. Wakati anambembeleza pale kwa Amanda naye akatafuta kitu kwa ajili ya kujitetea. Atakayeingia lazima amkutanishe na ile ogogo mzee. Emeka naye huko akamaliza kuhesabu 3, anakuja wangu wangu pale mzee. Jamaa akamzuia akamwambia subiri. Afu kwa nyuma kule kuna bibi akaja na mtoto mdogo na akauliza kuna usalama kweli kati yenu? Akamwambia mama tupo salama. Ulikuwa unamtafuta nani huku? Maana si hawamjui. Hii ni lodge yao, hakunaga mtu anaingia kirahisi kama hivi. Mama akasema nipo hapa namtafuta Amanda. Wajamaa wakashangaa pale. Amanda naye kusikia sauti upande wa pili kule ikabidi akafungue mlango. Ile baada ya kufungua tu mlango hivi katoto kakamwaika kanaita mama na akamuuliza bibi, kwa nini mmenifuata hadi huku? Mama akamwambia Amanda. Sasa kumbe Amanda anaye mtoto. Ngoja tupate historia yake nyuma kidogo. Ilikuwaje mpaka mtoto wake anaishi na bibi yake? Hapo kipindi cha nyuma Amanda alikuwa anaishi na baba yake pamoja na mama yake wa kambo, na kipindi anasoma mwaka wake wa mwisho wa masomo ndipo alipopataga ujauzito. Hizi habari alipozifikisha kwa mzee, mzee alijisikia disappointed kinoma yani, kwani alikuwa anamsimamia Amanda kwenye masomo yake na alijitoa kwa kiasi kikubwa sana unaambiwa. Mwishowe Amanda akamletea ujauzito nyumbani. Ndio sababu mzee akamchukiaga Amanda na akasema sio mtoto wake kabisa yani. Na akawa anasema mama yako wa kambo alikuwa yupo sahihi kwa kusema kwamba wewe ni mtoto useless usiyekuwa na maana yoyote ile kwenye maisha yangu. Sasa nimeamini maneno yake. Ni muda wewe kwenda kutafuta baba wa hiyo mimba na akakulea kuanzia hapa sasa hivi. Kuanzia leo mimi sina biashara yoyote ile na wewe. Kwa hiyo kutoka hapo ndio akaondokaga na akaenda kukaa kwa bibi yake. Bibi akawa anamshawishi sana, ni muda wa kumkabidhi maisha yake Mwenyezi Mungu. Kama familia yake imemtenga, Mungu katu hawezi kumtenga. Amanda akalalamika sana na akasema maisha yake imevurugika kwa sasa hivi. Haijalishi ni nani atampa maisha yake, lakini kwa sasa hivi maisha yake yamebadilika. Baba yake pekee ambaye alikuwa anampenda sasa hivi hampendi tena kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo anahisi atafute njia nyingine rahisi kwa ajili ya kujiokoa kwenye matatizo yake. Bibi akamuuliza ni njia gani nyingine rahisi zaidi ya kumfuata Mwenyezi Mungu? Ni muda wa kuyakabidhi maisha yako kwa Kristo sasa na ukaokoka ukawa ni mtoto Mwenyezi Mungu. Amanda akasema hapana, wala hawezi kukaa hapa. Hawezi kukaa hapa na bibi yake kabisa. Ni lazima mfuate baba mwenye mtoto na akampe hizi taarifa. Sasa huyu bibi kidogo alikuwa amekula chumvi na alikuwa anajua mambo mengi kinoma yani. Kwa hiyo akamuuliza vipi kama ukienda kwa baba mwenye mtoto? Mwisho akaikataa hiyo mimba na akasema hakujui kabisa. Je, utakuwa na lipi la kufanya juu ya hilo? Amanda akasema atakuwa ni kichaa, yani yeye ndo ahusike afu baadaye aje kukataa. Ni lazima pia nitamkomesha kwa hilo. Bibi akamwambia ni sawa, nenda kampe hizo taarifa. Amanda kweli akatoka pale na akafika mpaka kwa huyo boyfriend wake. Na mchizi alikuwa anaitwa Steve. Steve baada ya kupata zile taarifa mwenyewe alishika kichwa, maana kuwa tayari kabisa kuitwa baba. Yeye mwenyewe kwa kipindi hicho alikuwa bado anasoma. Kwa hiyo akasema mimi sipo tayari kabisa kuwa baba. Na kingine inaonekana wewe upo tayari kuwa mama. Amanda akasema ndiyo, lakini hawana namna, inawabidi tu wakubali. Akamwambia kama mimi sipo tayari na wewe haupo tayari, unaonaje? Unajua kuna daktari namjua anaweza akatusaidia kwenye hili na ukasahau kabisa kama uliwahi kuwa mjamzito. Amanda akasema hapana, hilo siwezi kabisa kulifanya, siwezi leo wala kesho. Jamaa akasimama akamwambia basi yote ni juu yako, na kama huwezi kutoa ujauzito yote ni juu yako, kwa sababu sitakuwa tayari kulea mtoto mwanaume mwingine, mimi sijakutia ujauzito. Amanda akasimama kwanza, unasemaje wewe? Jamaa akamwambia nimesema sipo tayari kulea mtoto mwanaume mwingine. Amanda akamwambia mtoto mwanaume mwingine unamaanisha nini wewe? Kama hutaki matatizo na mimi Amanda, ni bora ukatoka kwenye hichi chumba taratibu tu sasa hivi. Hivi Steve, unajua kwa sababu yako baba yangu kanitelekeza na kaniambia mimi sio mtoto wake tena. Kwa sababu yako leo naenda kukaa kwa bibi yangu. Kwa sababu yako nadharaulika sana kwa mtaani sasa hivi. Jamaa akamwambia naomba utoke kwenye hichi chumba changu sasa hivi. Naye akamjibu kitakachonifanya niondoke kwenye chumba chako hii sehemu ni lazima ukubali kwamba huu ujauzito ni wa kwako, au la sivyo kama ukiendelea kukataa zaidi utakuja kukubali ukiwa ndani ya kaburi. Amanda akakamata TV pale na akasema kama jamaa akiendelea kukataa ujauzito basi ataipasulia TV hapa hapa chini. Jamaa akaendelea kusema mtoto si wa kwake, bado mbishi tu. Amanda akaikamata akaipigiza chini pale. Acha jamaa wake mzee, yani unavunja TV yangu, unajua nilinunua shilingi ngapi? Aha, kwa hiyo TV ndio kitu cha thamani sana kuliko hichi ambacho nimekibeba hapa. Akaenda akakamata na laptop kule, laptop kwa ajili ya jamaa kujisomea, na akamwambia kama sipokiri ni mimba yake basi na hii laptop anaipasua hapo hapo. Jamaa akaendelea kusema nenda kamtafute baba huyo mtoto, lakini achana kabisa na vitu vyangu na mimi Husiki na huo ujauzito. Amanda ni chizi akainyanyua ile laptop akaipigiza chini pale pale. Hakujali ni laptop ya bei gani wala vipi. Umefanya nini wewe? Yaani nakwambia leo nakumaliza. Jamaa akamnyongea ukutani pale. Amanda na la kufanya mzee. Katika kujitetea Amanda akashika kajimkasi pale na akampachika nao jamaa wa tumbo hapo hapo. Nguvu zikaanza kumuishia, damu zikaanza kumtiririka kwa kukosa msaada mapema. Amanda akajikuta tayari kamwaga damu ya mpenzi wake, mtu ambaye walipendana kiasi cha kupeana ujauzito, leo kammaliza kwa mikono yake peke yake. Yeye mwenyewe hapo anajisemea kwa kichwa chake, baada ya kufanya hilo tukio alishindwaga kabisa kujizuia, lakini hii ya kuua kwa makusudi, badala yake alikuwa anajilinda peke yake. Jamaa alikuwa na hasira na alikuwa anamnyonga sana pale. Kama asingemmaliza yeye, basi ilikuwa yeye ndo anakufa. Kwa hiyo hiyo ni self defense, wala hajaua kwa makusudi kabisa. Baada ya Amanda kumaliza kuwaza hiyo kichwani kwake, tunaona Femi pamoja na Emeka pamoja na bibi pia wakiwa wameshaingia chumbani kwake kabisa. Femi akaendelea kumwambia Amanda, nakuomba basi, naomba uishushe hiyo video kwa amani tu sasa hivi, sihitaji vita na wewe. Amanda akasema hapana, Yes aliweka vita pamoja na yeye, ni lazima hii vita imalize peke yake, wala hawezi kukubali kushindwa kirahisi kama hivi. Jamaa akamwambia unajua nimekuja kiupole na sitaki kabisa balaa na wewe. Amanda akamwambia kwanza tokeni chumbani kwangu sasa hivi. Wajamaa wakawa wabishi wakasema waondoke kabisa chumbani kwake. Bibi akaomba akamwambia naombeni basi, mtakuja baadaye, ngoja niendelee kujaribu kuongea naye hapa zaidi. Baadaye mkija atawafutia tu hiyo video. Yaani unaona naondoka hapa kwa ajili ya heshima ya bibi tu, lakini la sivyo wewe. Wakaondoka zao pale. Emeka anampa ishara, macho yangu yapo pamoja na wewe unapokwenda. Tukiacha hayo, tukirudi kwenye kituo cha watoto yatima huku, Grace aliingia maeneo ya huku jikoni na akamkuta mzee ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu, yuko jikoni tena akashika gongo kabisa, anasema anatafuta nyoka. Grace akashangaa, nyoka? Hakujawahi kuwa na nyoka hii sehemu, kwa hiyo nyoka anatoka wapi jikoni? Mzee akasema ni lazima nimpate huyo nyoka, huyo nyoka yupo hapa sasa hivi. Grace akamwambia ni sawa, wewe ondoka basi, nitakusaidia zaidi kumtafuta huyo nyoka. Mzee akaondoka pale, lakini alikuwa anasema kuna nyoka kwenye hii nyumba, ni lazima umtafute, la sivyo ataendelea kusababisha madhara zaidi. Yeye akaondoka zake pale. Tukirudi maeneo ya ofisini hapo hapo kwenye kituo cha watoto yatima, wapo afisa wa polisi na walitaka kusitisha huduma ya hichi kituo iende kwenye mikono ya serikali, itoke kwenye mikono ya huyu mama. Huyu mama aliwaomba sana, kwani ndo kitu pekee ambacho aliachiwa na mume wake, na wakasema hawezi kusimamisha hichi kituo kirahisi kama hivi, watamtafuta huyo mtu ambaye anawadhuru watoto na watafanikiwa kumtia kwenye mikono yao. Afisa wakauliza mpaka lini? Mpaka lini wataendelea kumtafuta eti? Maana watoto wataendelea kupata madhara zaidi na zaidi. Kopa Daniel akawaambia kwamba endeleeni kutupa muda zaidi, tutaendelea kumpata huyo mtu kama mkisitisha huduma ya hichi kituo. Pia huyo mhalifu tutamkosa, tutashindwa kabisa kumkamata, lakini kama kituo kikaendelea na huduma, huyo mtu tutampata. Grace naye akawa kafikisha maji pale. Kuna afisa wa polisi aliomba maji na wakauliza, je, kuna mtu ambaye mnamuhisi labda? Maana walikubali kabisa kuongezea muda na wakasema wanawapa nafasi moja ya mwisho kwa ajili ya kuendelea kumtafuta huyo mwizi zaidi. Grace akamtaja yule mzee na akasema anamuhisi sana yule mzee ndo kahusika, yeye ndo itakuwa na wadhuru watoto, maana kamuona kabeba gongo. Daniel akasema haiwezekani bana, huyo mzee kama mlivyokuwa mnasema amekuwa akifanya kazi hapa zaidi ya miaka 15, leo iweje wadhuru watoto? Madam Deborah naye akajibu, kwenye hichi kituo chetu hakujawahi kabisa kuwa na nyoka, iweje nyoka patikane maeneo ya jikoni kabisa? Huenda kuna tatizo na huyu mzee. Daniel akaendelea kukataa zaidi na zaidi, na wakawa kidogo na mabishano na polisi. Kabla hawajaendelea kubishana zaidi, wakasikia kelele za mtoto mwingine analia huko. Kufika wanakuta kule mtoto mwingine kaanguka chini pale na kapigwa na gongo lile lile ambalo alikuwa kamuona Papa Pentecost kalibeba. Grace akasema hili gongo Papa Pentecost alikuwa kalibeba, kwa hiyo huenda yeye ndo kamdhuru mtoto. Afisa wa polisi mapema sana wakambeba Papa Pentecost na wakamleta mpaka kwa Madam Deborah. Madam Deborah akamuuliza ndo unafanya nini sasa? Baada ya miaka 15 kufanya kazi na wewe leo umeamua kuvunja uaminifu kweli? Papa Pentecost akasema uaminifu upi huo? Ninachojua kwenye hii nyumba kuna nyoka na huyo nyoka ni lazima akamatwe, la sivyo ataendelea kusababisha madhara zaidi na zaidi. Mama akamuuliza nyoka yupi huyo umemuona? Maana kunaga nyoka kabisa kwenye hichi kituo. Leo iweje umemuona jikoni? Afisa wa polisi wakawa na maelezo mengi mzee, wakamtia Papa Pentecost mbaroni kwa ajili ya kumpeleka kituo cha polisi, lakini akaondoka akiwa anasema ni lazima huyo nyoka mumtafute. Daniel, hata wewe uniamini, ni lazima ufanye mpango huyo nyoka mumtafute. Papa Pentecost akala pingu akawekwa kwenye gari. Mzee wa watu kamaliza utoto wake vizuri, kamaliza ujana pia, hajawahi kuwekwa kabisa kwenye mikono ya polisi. Leo wakati anamaliza uzee wake anakutana na mikono ya polisi maskini, na anakwenda kwa mara ya kwanza kituo cha polisi. Ila upande wa Daniel bado alibaki na maswali mengi kinoma. Papa Pentecost ana maana gani kusema kuna nyoka mkubwa sana kwenye hii nyumba na ni lazima atafutwe kabla hajaendelea kusababisha madhara zaidi? Hii ina maana kuna madhara yametokea before na ni lazima huyo nyoka akamatwe. Kwa historia kwenye hichi kituo hakunaga madhara ya nyoka ambayo yamewahi kutokea. Ni nyoka yupi huyo Papa Pentecost anamsemea? Twende taratibu tutamjua tu.
Tukirudi huko Coppers Lodge, tunaona tena afisa wa polisi wamekuja mpaka maeneo ya huko Coppers Lodge na kuna mtu amekuja kumkamata. Na kumbukumbu zetu kama zinaenda vizuri, unakumbuka mwanzo kabisa walisema wamempata Amanda, kwa hiyo huenda ndo amemfuata pa sasa hivi. Kwa huku ndani bado huyu bibi alikuwa anamshawishi sana Amanda, ni muda wa kukabidhi maisha yake kwa Kristo sasa. Amekuwa akitangatanga sana ovyo, akihama eneo baada ya eneo. Ni muda wa kumpa Mungu maisha yake na akaishi kwa uhuru kabisa. Akishampa Mungu maisha yake, ana uhakika kabisa atakuwa huru. Amanda akamwambia bibi, ninavyokuambia maisha yangu ni makosa, unatakiwa kuniamini. Maisha yangu yamejaa full makosa, siwezi kabisa kurudi kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Bibi akaendelea kumkumbusha mpaka kwenye maandiko ya Bible akimwambia kwamba Mungu anasema njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko la milele. Kwa hiyo akawa anamwambia mpe Mungu maisha yako, mpe pia mizigo inayokusibu na yeye ataisimamia na utakuwa huru kabisa. Kwa nini unaendelea kujitesa hapo? Mtoto Amanda naye akasimama akamwambia mama, unakumbuka Yesu anakupenda eh? Mama akamwambia ndio anakumbuka. Basi mama na mwana wakakumbatiana pale na akawa anasema Mungu nisamee, nisamee kwa makosa yangu. Sasa hivi kidogo naye ameanza kurudi kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu baada ya bibi pamoja na mwanae kumsiki noma. Yani binti yake anaujua sana uwepo wa Mwenyezi Mungu kutokana bibi pia kamlea vizuri. Wamekaa kidogo hivyo akasikia mlangoni wanagongewa. Amanda si akasimama kwenda kufungua. Ile kufungua tu hivi anakutana na afisa wa polisi hawa hapa, na wakamuuliza je, tunaweza kuingia ndani? Baada ya polisi kuingia ndani pale wakaanza maswali hapo hapo mzee, hakukuwa na mjadala mwingine zaidi ya maswali. Yule polisi akaanza kuuliza unamjuaje Steve Edet? Alikuwa nani kwako? Amanda akajibu kwa akiwa anajingatangata, anasema alikuwa ni boyfriend wake tu, wala hakukuwa na mengine zaidi. Akamwambia ni hayo tu nayojua kuhusu yeye. Akasema kingine ni baba wa mtoto wake. Unajua bibi mwenyewe alishangaa, maana hajawahi kabisa kusikia kuhusu baba wa mjukuu wake eti. Aha, je, mara ya mwisho nyinyi kuwasiliana ilikuwa lini? Amanda akasema ilikuwa ni miaka 5 nyuma. Polisi akaendelea kuuliza, je, unajua kwamba Steve Edet aliuawa miaka 5 iliyopita? Tena aliuliwa nyumbani kwake kabisa. Amanda akajibu ndio ana hizo taarifa, maana zilisambaa sana kijijini kwao. Aha, kwa hiyo kumbe unakumbuka. Niambie ni upi mchango wako katika kusababisha mauaji yake? Unamaanisha nini kusema nimesababisha mauaji yake? Miss Amanda, hilo ni swali, tena ni swali simple kabisa. Niambie unahusika vipi katika kusababisha mauaji yake? Maana uchunguzi wote unasema wewe ndo mtu wa mwisho kutoka kwenye nyumba yake. Kwa hiyo ni vipi unajua kuhusu mauaji yake? Tena polisi akasisitiza sana, ni lazima utujibu. Akasema sawa sawa, tulikuwa na tofauti zetu kawaida tu. Anasema alikwenda kumpa taarifa kuhusu ujauzito wake, jamaa akaukataa. Kwa hiyo baada ya kukataa ukaamua kumuua, usio? Amanda akasema hapana. Bibi naye akasimama akamuuliza, unawezaje kumuita mjukuu wangu ni muuaji? Hawezi kabisa kufanya mauaji. Amanda akamwambia, kwanza wewe ni nani kuuliza maswali yote haya? Na una haki gani ya kuja kuniuliza hayo maswali? Akamwambia ni mtu na kaka yake Amanda, huwezi kuelewa ni mapenzi ya mtu na kaka yake. Yule alikuwa ni ndugu yangu, alikuwa ni mdogo wangu ninayempenda sana. Jina langu mimi naitwa Jonathan Edet, na ndugu yangu aliuawa akiwa nyumbani kwake, na mtu wa mwisho kutoka kwenye hiyo nyumba ilikuwa ni wewe peke yako. Kwa hiyo naomba niambie ulikuwa unafanya nini tarehe 6 Juni kwenye nyumba yake, na ni kwa nini wewe ndio uwe mtu wa mwisho kuondoka nyumbani kwake? Amanda baada ya kusikia ni mtu na kaka yake, kutokana na ile pressure kali mzee aliyokuwa anauliza nayo pale, akajikuta kawa confused kidogo, na akasema ilikuwa ni self defense, hakutarajia kabisa kumuua, badala yake alikuwa anajilinda kwani alimnyonga. Hapo Jonathan akawa akajithibitishia mwenyewe kabisa kwamba Amanda ndo aliyehusika na mauaji ya ndugu yake. Kwa hiyo akala pingu kwa ajili ya kwenda kituo cha polisi. Mengine yataendelea huko zaidi. Maskini Amanda aliyekuwa anajisikia na nini, leo kwa mara ya kwanza anakula pingu na anakwenda kituo cha polisi. Ndio maana bibi alikuwa anamwambia ni muda wa kumkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako, kwani amekuwa akitangatanga sana yani. Amekuwa akihama mkoa baada ya mkoa kwa ajili ya kuepukana na mikono ya polisi tu. Hatimaye leo wamemnasa, tena sio polisi wa kawaida, bali ni polisi ambaye ni kaka yake na mtu ambaye kauawa. Kipande cha 5 cha Coppers Lodge kinaishia hapo. Tukutane kipande cha 6 familia. Make sure tayari msubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Kabla episode 5 kuisha, tunamwona Daniel akiwa kafika kwenye kile kituo cha watoto yatima na akawa anajisemea kwamba hatimaye kafanikiwa kumuona yule nyoka. Nyoka ambaye si nyoka wa kawaida, badala yake ni nyoka mtu. Kwa hiyo Papa Pentecost alikuwa sahihi kusema kwamba kuna nyoka kwenye hii nyumba na ni lazima mkamate kabla hajasababisha madhara zaidi. Oya, tukutane episode 6 familia. Hii ni Mswahili TV. Asante kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Clay Mswahili. Tukutane episode 6.
Tumewasha Mswahili TV, leo tunaingia. Tumenunua bando, burudani tunachukua.
Hatuchoki kujifunza, tunarudi kila siku we. Clay Mswahili akidondosha moto tunaupokea.
Tumewasha Mswahili TV, leo tunaingia. Tumenunua bando, burudani tunachukua.
Hatuchoki kujifunza, tunarudi kila siku we.